Na afisa mkuu mtendaji wa shirikisho la waajiri wa Kenya Jacqueline Mugo alinyimwa nafasi ya kuwahutubia Wakenya katika sherehe za 60 za siku kuu ya wafanyakazi duniani. Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amekuwa akimshutumu Mugo kwa kutotekeleza amri ya rais ya kuongeza mishahara ya wafanyakazi. Je, ni hili ambalo lilimfanya ama lilifanya damu ya Atwoli kuchemka kwa kiwango cha kutompa nafasi Mugo kuzungumza? Tuipate taarifa hiyo.
Wakenya walipokusanyika kusherehekea siku ya wafanyikazi ulimwenguni, ilikuwa wazi kwamba walikuwepo fahali wawili waliokuwa wakipigana, COTU na chama cha waajiri nchini FKE.
Your Excellency, we have a problem. You saw workers here with placards saying, let us carry out ratification on ILO Convention number 189 to protect our domestic workers. Let us also ratify ILO Convention 190 to stop both domestic harassment and violence at workplace. These two conventions have been ratified world over. And Your Excellency, you need to talk also to the Federation of Kenya Employers. You are our person. Let them give us support in this direction.
Baada ya sherehe hii kukamilika, afisa mkuu wa FKE Jacqueline Mugo aliitumia fursa hii kutoa kauli ya kutetea FKE na kusema kwamba ni sharti utaratibu wa sheria zifuatwe.
And we are also in the process as a country of discussing the ratification of two very important conventions of the International Labour Organization, one on violence and harassment at work and one on domestic work, which we support. But what Kenya needs to do is to follow due process and get ready in terms of the convention that the ILO passed many years ago that dictates what should happen in a country to make sure you're ready to implement.
Lakini hii haikuwa sababu pekee kwa nini shirikisho halikupewa nafasi jukwani.
Your Excellency, you need also to talk to the Federation of Kenya Employers. That when you gave these workers 6%, to date is not fully implemented. I'm telling you for free and for sure. And there is no any time His Excellency the President has announced the year salary increase and then it becomes a subject of debate.
Mugo anasema FKE mwezi wa Novemba 2024 lilitoa notisi kwa waajiri wote kuhusu kima kipya cha chini cha mishahara.
We are not aware that there's any enterprise that has not implemented the new statutory minimum wages, because that complaint has not been brought to our attention.
Aidha, amewataka wafanyikazi ambao hawajapokea nyongeza yao ya mishahara ya 6% kuwasilisha malalamishi.
For employers, we were disappointed that we were not given a chance to address the crowd and make a statement on behalf of employers, because employers are part of the labor sector. It runs on workers, on employers, and on governments. So that was unfortunate, and we're just appealing that if there are any issues which need to be resolved, they should be resolved through social dialogue.